Mapokezi haya yaliyoandaliwa na watendaji wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi visiwani Zanzibar kwa ajili ya waziri mpya wa wizara hiyo ambaye ni Masoud Ali Mohamed. Kabla ya hapo alikuwa akishikilia nafasi ya afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ hapa visiwani Zanzibar, ambapo aliyekuwa waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi Zanzibar anakwenda kumkabidhi nafasi hiyo Mheshimiwa Masoud Ali, na hapa anaenda kuelezea maono yake mapya katika kuiendesha wizara hii, kama hapa anapoanza kuongea.
Kwamba katika kipindi kilichopita wizara yetu hii tulikuwa tunahesabu ni sehemu ya wizara mpya katika muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sera, sheria zimeanzishwa. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Shabani amefanya kazi kubwa. Palipohitaji sera, kakaa na nyinyi tukaanzisha sera kwa ajili ya kupeleka mambo haya mbele. Palipohitajika sheria, mlikaa pamoja mkatunga sheria ili kuyapeleka mambo haya mbele. Nataka nitumie nafasi hii kusema sasa tulipofikia, hatusemi sera na sheria tusitunge, no. Panapohitaji sera na sheria tuendelee kutunga sera na sheria, lakini tunachokihitaji sasa ili kulipa maono mazuri yaliyoanzishwa hata na mwenzetu Mheshimiwa Shabani, lakini kulipa maono ya Mheshimiwa Rais na wananchi wa Zanzibar, kilicho mbele yetu sasa ni kupata matokeo ya sera hizo na sheria hizo. Na katika hili nataka niseme kuwasaidia tu ndugu zangu watendaji, hasa wataalamu, tuendeleze sheria, tuendeleze sera, lakini lazima sasa tufike mahala yale matarajio ya matokeo, matarajio yanaonekana. Tukizungumza hii thematic areas, hizo maeneo ya blue economy sote tunafahamu ni mengi. Tukizungumzia utalii ni sehemu ya blue economy, umekuwa kwa kiwango kikubwa. Tukizungumzia oil and gas ni sehemu ya blue economy. Tukizungumzia investment ni sehemu ya blue economy. Yako mambo mengi ndani na yako mambo tumeshapiga hatua vizuri tu. Sasa yale mengine ambayo bado tulikuwa tumewekea msingi wa sera na sheria, wakati wake sasa wa kuyaona yaki take off, yakionekana kwa kuonekana kabisa, ndio wakati huu. Na leo nataka niseme nilichowaambia wale, pengine kinaweza kikatusaidia katika kufikia tunayotaka kuyafikia. Na hayakuwa maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya mtu mmoja ambaye bahati nzuri na yeye alikuwa na maono ya kuhakikisha nchi yake inapiga hatua sana. Mwanamapinduzi mmoja alikuwa akiitwa Captain Thomas Sankara. Aliwahi kusema, "We cannot carry out fundamental changes without a certain amount of madness." Tafsiri ya Kiswahili ambacho kinaweza kisiwe fasaha sana, hatuwezi kuleta mabadiliko ya kweli na ya kimsingi kama hatukubeba viashiria fulani vya uenda wazimu. Sasa uenda wazimu wetu uwe upi? Uenda wazimu wetu kwa tulipofikia ni lazima sasa tutoke kwenye policies, tutoke kwenye sheria zaidi, tuende kwenye utekelezaji wa yale ambayo yanaonekana pengine hili tumekosea kwa sababu sheria haielekezi hivyo, lakini tulifanya. Tuitwe wenda wazimu kwa kukiuka sheria hiyo au sera hiyo, lakini matokeo kama panahitajika kujenga bandari ya uvuvi, lakini nasema kwa maana lazima kwanza tuende hapa tufanye hapa. Fedha za kujenga zipo, mchoro wa kujenga bandari hiyo upo, na kama sehemu ya infrastructure za blue economy ni hivyo, tujenge, halafu tusubiri lawama.
Endelea kutazama matukio mbalimbali kutokea hapa Sema Africa Media.
Mimi ni Abdalla Balozi.